Kipima joto wiki hii kinakuja na mada isemayo taratibu za usalama barabarani, ukaguzi na adhabu. Je, vinazingatia sheria na kanuni zilizowekwa?
Aidha, kwa mfano unaendesha pikipiki ukakutwa anakosa kana kwamba hujavaa helmet, abiria hajavaa helmet, lakini ukitaka kwa mfano anakuambia ulipe faini 30,000. Ukiangalia hiyo 30,000, lakini wanakupa kwanza makosa yalikuwa ni mengi zaidi. Ndekana kwanza watoe elimu inayojitosheleza kutokana na sheria za usalama barabarani.
Kwa sababu tukisema katika swala la ukaguzi sasa hivi jeshi la polisi wamejitahidi sana, wanakagua vizuri, na ndio maana baadhi ya madereva sisi tumekuwa kidogo discipline imekuwepo barabarani. Hata tunapokuta zebra kidogo mtu unasimama kwa ruhusu wanaotembea kwa miguu. Ina maana hata kama ukipita kwa zebra kuna watembea kwa miguu, hata kapita wewe ukapita mbele yake kama kuna askari, lazima kusimamisha kwa kuadhibu.
Zinazingatia kwa mfano kama serikali wanavyotangaza kwamba dereva atakiwa afuate sheria na kanuni, au sivyo? Na ndio maana dereva unapangiwa ndio kasome, unaona, na kupewa cheti ili uingie barabarani.
Usikose kipindi hiki ambacho kujia moja kwa moja kutoka studio zetu za ITV, na wewe mtazamaji wetu unakaribishwa kushiriki kwa njia ya simu ukiuliza maswali au kutoa hoja.
Ni Ijumaa saa 3 usiku kupitia vituo vyako vya ITV, Radio 1 na Capital Radio. Usikose.